Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tunapozidi kwa pamoja wakati huu tukimshukuru Bwana kwa wema wake, kwa ukuu wake, maana amekuwa Mungu mwaminifu katika hali zote, amebakia kuwa kimbilio letu. Naam, karibu kwenye himizo letu kwa kiduchu tu asubuhi ya leo tunapoenenda kwa pamoja. Na mfungua pamoja nami katika kitabu cha Ayubu ama Yobu, inasema Yobu, Ayubu, Job in short, sura yake ikiwa ni ya 20, mstari wake tuanzie tu mstari wa 4, ni kifungu kirefu kidogo, lakini basi acha tusome kwa haraka tu. Job chapter 20 from verse 4 to verse 22, ila natilia uzito zaidi mstari wa 18 na 19, lakini acha tusome pale mstari wa 20, sura 20 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: wewe labda umesahau jambo hili kwamba tangu zamani Mungu alipomuumba mtu duniani, mwovu atajiona ameshinda kwa muda tu. Furaha yake asiyemcha Mungu ni ya muda mfupi tu. Mwovu aweza kufana hata kufikia mbingu, kichwa chake kikafika kwenye mawingu, lakini atatupiliwa mbali kama mavi yake. Waliopata kumjua watajiuliza, yuko wapi? Atatoweka kama ndoto, asionekane tena. Atafutika kama maono ya usiku. Aliyemwona hatamwona tena, wala pale alipoishi hapatatambuliwa tena. Yeye mwenyewe itambidi kurudisha mali yake yote. Watoto wake wataomba huruma kwa maskini. Japo alijisikia amejaa nguvu za ujana, lakini zote zitalala pamoja naye mavumbini. Mdomoni mwake uovu ni mtamu kama sukari, anauficha chini ya ulimi wake. Hataki kabisa kuuachilia, bali anaushikilia kinywani mwake. Tuongea kuhusu uovu. Naam, mstari wa 14. Lakini ufikapo tumboni huwa mchungu mkali kama sumu ya nyoka. Mwovu humeza mali haramu na kuitapika. Mungu huitoa tumboni mwake. Anachonyonya mtu mwovu ni sumu ya nyoka. Atauawa kwa kuumwa na nyoka. Hataishi kuiona mitiririko ya fanaka, wala vijito vya mafanikio na utajiri. Matunda ya jasho lake atayaachilia, hatakuwa na uwezo wa kuyaonja. Kwa sababu, mstari wake wa 19, kwa sababu amewaangamiza maskini na kuacha amenyakua nyumba zao, nyumba ambazo hakuzijenga. Mstari wake wa 20 anasema kwamba kwa vile ulafi wake hauna mwisho, hataweza kuokoa chochote anachothamini. Baada ya kula hakuacha hata makombo, kwa hiyo fanaka yake yote haitadumu. Kileleni mwa fanaka dhiki itamvamia, balaa itamkumba kwa nguvu zote. Naam, ni kifungu kirefu ndiyo, lakini kinakaa kutisha. Ongea kuhusu mabaya. Na haya yote yatamfuata mtu wa aina gani? Haya yote maandiko yanaposema yanaongea kuhusu nani ambaye basi haya yatamfuata? Nani ambaye atakumbwa na haya yote? Ninaposoma pale unapata kutambua kwamba katika mstari wa 18 na 19 Biblia inasema kwamba matunda ya jasho lake atayaachilia, hatakuwa na uwezo wa kuyaonja. Kwa sababu, sikiza, kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu amewaangamiza maskini na kuwaacha, amenyakua nyumba ambazo hakuzijenga. Yaani naongea kuhusu mtu ambaye ananyanyasa maskini, anawatesa watu ambao hawana nguvu. Ukifika mahali upate labda umeajiriwa pahali kazi, wewe ni kiongozi mahali fulani, alafu wale ambao wako chini yako unawanyanyasa. Naam, anawanyanyasa. Ama unafika mahali watu ambao hawajiwezi unawanyanyasa. Alafu sehemu ya pili, mstari wa 19, kwa sehemu ya pili, amenyakua nyumba ambazo hakuzijenga. Kunyakua nyumba ambazo hakuzijenga ni kukula vitu ambavyo hujafanyia kazi, vitu ambavyo si jasho lako umefanyia kazi. Kwa mfano, vitu za kifisadi. Unafika mahali umepewa pesa za kulipia watoto mayatima karo ya shule, alafu unakula. Unasema nataka kuingia kwa nyumba ambayo si kujenga. Wewe si pesa zako, si mali, lakini ndio huyo unachukua mali ya wenyewe. Unafika mahali kuna wale ni wanyakuzi, unanyakua.
Kwa sababu mume wake alifariki, huyu ni mama mjane, unamtesa, unachukua vitu vyake. Watoto mayatima kwa sababu wanaonekana kwamba ni wadogo, hawana haki, unanyakua mali yao, unachukua vitu ambavyo havikuwa vyako. Unaenda mahali unahongana ili upate position ambayo si yako, hukustahili, hujasomea labda ama hujahitimu. Kwa hivyo unafika mahali unatafuta nafasi shuleni, kazini, popote pale ambayo unatumia njia ya mkato, unachukua vitu ambavyo hujafanyia kazi. Mtu wa aina hii ndio maandiko yanaongea kuhusu haya yote. Na unajua mara nyingi unakumbuka mtumishi wa Mungu mmoja kwenye Biblia akawa analalamika, mbona wale watenda mabaya wanaonekana kunawiri, kufaulu maishani na kadhalika. Lakini ukisoma hapa pale tulipoanzia pale mstari wa 4 ukiendelea, unapata kwamba mwovu atajiona ameshinda katika mstari wa 5, lakini ni kwa muda tu, ni kwa muda mfupi tu, it is just but for a while ataonekana ameshinda. Maana ukisoma tu andiko hili hapo pote kwa kirefu, umepata mengi ambayo atampata huyo mwovu. Maana mali yake atasahaulika kama ndoto. Unajua unapoota ndoto ili unashtuka, umeamka hukumbuki chochote, basi hivyo ndio atasahaulika mpaka watoto wake watakuwa wanaomba msaada kwa maskini. Yaani ulikuwa unanyanyasa maskini, lakini watoto wako wamekuwa chini ya maskini, wanahitaji msaada kutoka kwa maskini. Hey, okay. Kwa hivyo ole wako wewe ambaye unanyanyasa wengine na kuwatenda mabaya. Ole wako iwapo wewe ni mmoja wao, yatakayokupata. Na ndipo sasa asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, ningependa kujuza, je, ama nimekuwa nikikujuza tu, je, ni yepi wanaonyanyasa maskini na kuiba mali yao, ni yepi atakayowapata? Ni vema ubadilike. Kama wewe ni mmoja wao, ni heri ubadilike. Wacha kuwanyanyasa wasiojiweza, wacha kula vitu visivyokuwa vyako. Na kama kuna vitu ulikula, unajua nakumbuka kwenye Biblia kuna mtumishi wa Mungu mmoja alisema, nitarudisha maradufu. Kama wewe ni mmoja wao, ole wako. Rudisha mali ya wenyewe, badilika, tenda wema, wachana uovu, maana ni nyakati za mwisho ndio, usije ukavuna mabaya. Mungu akusaidie na akupe hekima, uchukue hatua inayofaa. Amen. VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. God bless you. Nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema, Mungu akuonekanie kwa yote, na ni ombi langu kwamba kama we ni mmoja wao, una hiyo tabia ya ajabu, si Mungu akubadilishe tu. Anyway, ukitaka kusemezana nami, my mobile number, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu hiyo tena 0722 24 39 49. Narudia nambari hii ni 0722 24 39 49. Hiyo ndio nambari yangu ya simu. Unaweza semezana nami, unaweza labda kama una swali, make sure unaweza nipigia simu. Of course during daytime itakuwa vema, between 9 kishamaliza kipindi, ukienda mpaka hata 5 6 it's okay. Ukiona labda niko busy sijashika, unaweza nitumia pia text, tumia ujumbe, nitumie WhatsApp, still allowed. Kwa hivyo semezana nami pale iwapo una jambo la kusema. Kama una jambo tulia tu, maana pia usije ukapiga na labda hauna kitu ambacho ulikuwa unataka kusema, haitakufaidi. Naam. Kwa hiyo basi, ama vile vile pia unaweza nitia moyo pale, unasema tu nataka kukutia moyo, maana pia itakuwa vema. Mfano unasema umebarikiwa, ni sawa. Vile vile pia unaweza sema wacha nikutie support, nikupe support kupitia kwa simu hii. Unasema wacha niwe baraka kwako pia. Feel free, feel free, that is my mobile number, na Mungu akutende wema. 0722 24 39 49. God bless you. Mi hapa ni VMM, na kabla uondoke hapa, hakikisha kwamba umeclick neno subscribe. Kuna neno subscribe ambayo iko hapa chini. Ukiclick tu kwa neno subscribe, in case uambiwe kwamba sign in, then sign in na Gmail account yako. Hiyo si a must. Huenda kama Gmail account yako iko active katika hiyo gadget ambayo unatumia, then hutaulizwa. Lakini in case uulizwe, then sign in na Gmail account yako. Then baada pale, make sure umeclick kwa thumbs up, inamaanisha like. Alafu hapa chini kuna sehemu ya kuandika comment yako. Unaweza sema tu amen. Unaweza sema chochote kile ambacho ungependa kusemezana nami, nijuze pia nani wewe, nani unatizama ukiwa wapi, ni sawa, inaruhusiwa. Alafu baada pale pia copy the link hapa juu and share. Kuna link tu, una highlight hiyo link, copy, then weka kwa page yako, kwa status zako na kadhalika. Tuzidi kutiana moyo. Kwa hivyo copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo narudia hivi, Make sure umesubscribe, ukiambia sign in, sign na Gmail account yako, then click alama ya kengele, notification bell. Hii inamaanisha kwamba in case tuende live utakuwa notified. Then baada ya pale copy the link and share. Make sure umeweka comment yako pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nimalize kwa kusema hivi kwamba iwapo wewe ni yule mtu wa kunyanyasa wasiojiweza, unanyanyasa mtu kwa sababu hana cheo, unanyanyasa mtu kwa sababu hana pesa, unanyanyasa mtu kwa sababu hajulikani, unanyanyasa mtu kwa sababu wewe ndio kusema, ole wako. Vile vile pia unachukua mali yasiyokuwa yako, unachukua vitu ambavyo si vyako, unaenda hujafanyia kazi, lakini unataka kuiba, kugrab mashamba na kadhalika. Ole wako, ole wako. Ni mengi tumegusia pale, na Biblia inasema kwamba utatupwa kama mavi yako mwenyewe. Nani hupenda kuona kinyesi yake? Nani? Ukimalizana nayo, that's why kule mashinani ushago unachimba kishimo, unaachilia naenda huko ndani. Na ukiwa hapa, ukiwa mjini mjini, unapata kwamba wametengeneza washroom ya maji, unaweka kwa maji alafu na flash iende kabisa. Maana nani atakaye? Hakuna. Kwa hivyo Mungu akuonekanie, ubadilishe hiyo mienendo, la sivyo yatakayokupata utapenda. Kwa hivyo badilisha mienendo, gairi hali hiyo, na Mungu awe nawe kwa jina la Yesu. Amen. VMM, nawapenda sana. Make sure you subscribe. Semezana nami. Bye bye and God bless you.